Hizo nyumba zajengiwa matajiri, si maskini. Madanganya watu maskini. Mbona hivi seneta alitoa ripoti tupawe 184 siku 60 na hatujapawa mpaka leo. Fimbo ya mnyonge mkae mkijua yalipwa na Mungu.
Katika zile nyumba zikijengwa, kuhakikisha kwamba zikiisha 80% wao ni wenyeji wa hapo hapo pia, kwa sababu itakuwa ni makosa ikiwa nyumba zitajengwa Likoni, wanaochukua manyumba watoka kwa mheshimiwa wa Gobasi huko DC, na si makosa, lakini wale wao wapate share yao kidogo, share kubwa tupate sisi.
Alafu tukiangalia kwa upande na kazi, hawa watu ambao wanaishi na ulemavu, kuna watu ambao wako na uwezo pia wa kufanya kazi kama watu wengine, kwa sababu tumekuja tukaangalia wale watu ambao wanaishi na ulemavu wanatengwa, hawapewi kipaumbele katika mambo na kazi.
Kenya haina uhaba wa kazi za mjengo. Kenya haina uhaba wa kazi za mjengo. Kwa hivyo tuache kuchukulia hii kwamba wao tunatengenezea vijana kazi. Vijana walikuwa hawajakosa kazi za mjengo. Kama ni kuwatafutia kazi vijana, watafutieni kazi za kikweli, si kazi za mjengo.
Sasa mimi ombi langu ni hilo, tunataka haki zetu tupewe na sisi tutulie, tumakinike, kama vile tulivyoambiwa tulipe kodi polepole mpaka tumalize kodi ile kidogo ya chini. Sasa nashangaa matajiri ndio wananunua hizo nyumba.
Kwa watu wa Changamwe, poleni sana. Tunaomba wale kamati si wameahidi watakuja Changamwe, waje muelewane, zile nyumba zijengwe haraka haraka, sababu serikali ina pesa, sijui mnazibania wapi. Muachilie hizo pesa za nyumba mjenge, nyinyi wenyewe tuliwachagua, nendeni muongee huko na muelewane, muache siasa nduni. Ndio mmefanya pesa izuiliwe kutoka. Mnasema Kenya haina pesa, tukitoka barabarani magari mmejaza mafuta, mnaunga foleni mkuja mkutano kama huu, halafu mnasema hamna pesa.
Some people who are living in those houses had been allocated houses. Around eight, around the residents who are living there were around 80, and around 62 had been allocated houses, and 18 was still remaining, and they had not been allocated houses. And of course, I don't know what happened, but we have agreed with the State Department and also the county commissioner that that matter must be solved once and for all, so that it doesn't look like we are trying to destroy some other people's lives. Many residents are claiming that there were some people who were living in that place initially and they were not considered. So their plea was that, well, when their houses are being allocated, priority should be given to the members of the public who are living in those particular plots. And we have also agreed that they should be given priority in consideration so that we don't look like while we are championing the issue of housing, we are at the same time making some other people homeless. So that is actually the biggest consideration that we must put in place.
Sasa ndio nasema hawataishi kwa hema kwa sababu nitawapatia pesa ya relocation na pesa ya rent. So that they start off. Lakini ile ingine sijui kwa sababu hawa wenyewe ndio wamekataa. Enda uliza hapa kwa nini mumekataa hizi nyumba ambao mmetengenezewa. But for compensation tutawatoa kwa sababu ya huruma ya serikali, tutawatoa kwa hema, nipatie hawa pesa ya relocation na rent. Each family tutawapatia 70K. 10 for relocation na 60 for rent. That's what we are going to do. Yeah.
Na kusema ukweli, hii sheria inasema levies inakuja kama tax, na kwa sababu inakuja kama tax, sio lazima ati sasa kwa sababu umekatwa lazima upate nyumba direct. Wewe mwenyewe itakutegemea baada ya kukaa, wewe inakutegemea uhakikishe kwamba ukitaka nyumba kuna venye inatakikana.
Sheria ya kwanza kuangaliwa kutoka wakati tutarudi bunge tarehe 14 ni hii sheria ya housing bill. Hii ndio kipaumbele saa hizi kwa sababu already court wameweza kusimamisha maneno ya taxation. Kwa hivyo lazima tuende with speed, na ndio maana tunasema kama una maoni na hujaweza kuleta maoni, ulete haraka, ndio tukirudi bunge tutaweza kuaccommodate maoni.